KCB Bank ni ya kwanza kabisa kuanzisha huduma hii inayozingatia sharia hapa nchini mwaka 2008, na tunazidi kuimarisha huduma hizi siku hadi siku kwa kuzingatia mwongozo husika wa sharia. Kupitia kitengo hichi cha Sahel Banking inatoa ufadhili, yani financing, inayotumia mfumo wa faida na si riba. Ufadhili huu ni kupitia mikataba mbalimbali ya kisharia kama murabaha, ambao ni mkataba wa mauzo baina ya benki na mteja, musharaka, mkataba wa ubia kati ya benki na mteja, au ijara, mkataba wa kukodisha huduma kati ya benki na mteja.
Ni jambo jema walilofanya. Inatakiwa hata watu wengine ambao hawajafanikiwa kufutarisha watu na wao waige wafanye kama walivyofanya KCB.
Unazungumzaje kuhusiana na huduma kwa ujumla, utoaji huduma inatolewa na KCB?
Huduma za KCB ni nzuri, tena ni nzuri zaidi, kwa sababu unapoenda hata kufanya huduma hakuna foreni, unahudumiwa kwa wakati, wanajali wateja.
Kwa uzoefu tulionao wa miaka 13 ya kufanya kazi nao, tunawahakikishia kuwa miamala ya KCB ni miamala yenye ukubalifu na ikibali ya kisharia. Tajriba yetu na ufuatiliaji wa miamala kwa vipindi vyote vya ambavyo vimetokea na katika kipindi cha miaka hii 13 tumehakikisha kuona kwamba KCB miamala ya kisharia inayofanyika ni kweli ni miamala inayokubaliana na matakwa ya kisheria.
Na imani kubwa sana kwamba ni benki ambayo inaweza katoa ushindani mkubwa sana na ikaongeza tija zaidi katika kusukuma gurudumu la uchumi wa Zanzibar. Hali ya uchumi wa Zanzibar sasa hivi imeboreka maradufu, na hii inajidhihirisha kutokana na wingi wa uwekezaji ambao upo katika visiwa vyetu na unaendelea kuja, lakini vile vile kutanuka kwa shughuli za kibiashara ambazo Mheshimiwa Waziri wa Biashara yupo hapa, atakuwa ni shuhuda, maana hii ni sekta ambayo anaisimamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, maanake huduma za kibenki ni muhimu sana zikawepo kwa ajili ya kushajihisha zaidi na kuvutia mitaji mingi zaidi, lakini vile vile kuvutia wawekezaji wengi zaidi ambao ili kuweza kuwajengea imani, basi jambo la mwanzo ambalo wawekezaji hawa wanakuwa wanaliangalia au wafanyabiashara ni swala la huduma za kibenki ndani ya nchi husika.